Pote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakukusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mpakani mwa nchi ya Tanzania, na kukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufika na notification zetu kiurahisi kabisa. Nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupana usiku wa leo ni kuhusiana na kombe la mabingwa wa Afrika pamoja na kombe la shirikisho la Afrika, ambapo tunaona Simba Sport Club waliweza kuifunga safari yao kutokea hapa nchini Tanzania na kuelekea huko nchini Guinea kwenda kuikabili timu ya Horoya, ambapo tunaona katika kipindi cha kwanza waliweza kucheza mpira kabisa mzuri, lakini tukaona Simba akapigwa goli moja huku yeye akiambulia sifuri, lakini Simba wakaenda kujipanga katika kipindi cha pili. Lakini hata waliporejea tena katika mchezo tunaona Boko aliweza kuingizwa, lakini alikosa magoli mengi. Hatujui shida ilikuwa wapi, alikosa magoli mengi sana, alipata nafasi nzuri lakini Boko hakuweza kufunga goli hata moja, huku tukaona Horoya akaambulia kupata goli moja na Simba akatoka sifuri na wakarejea nyumbani kwa majonzi. Shida ilikuwepo wapi? Lakini hatukuweza kuishia hapo, tukaona pia Young African nao wakaweza kuifunga safari yao kutokea hapo nyumbani Tanzania na kuelekea huko nchini Tunisia, lakini nao wakaenda kuikabili timu ya AS Monastir, lakini mambo hayakuwa marahisi kihivyo. Tunaona na hawa Yanga walipokutana AS Monastir mambo yalikuwa ni magumu. Tukaona Yanga akapigwa kichapo cha magoli mawili huku Yanga akiambulia sifuri na AS Monastir wakiambulia magoli mawili. Lakini tunaona hata katika kipindi cha pili tunaona bado hawa AS Monastir hawakuweza kuongeza goli lingine, bali walizidi kuzuia, huku Yanga akiambulia sifuri hakuweza kufunga goli lolote. Tunaona hata mzee wa kutetema Mayele, yani siku hiyo hakutetema. Mzee wa mishuti Aziz Ki naye siku hiyo mashuti yake hatukuyaona. Hatujui siku hii Yanga walifeli wapi au kocha Nabi alifeli wapi, hatujui. Lakini tunaona wote wameweza kurejea nyumbani kwa majonzi makubwa, lakini kwa huruma na upole wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa upendo wake na upole wa dhati ameweza kuwaonea huruma wachezaji wa Simba Sport Club pamoja na Young African, na ameweza kuwaonea huruma na kuahidi zawadi nono katika michezo itakayoenda kuchezeka weekend hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amewaahidi zawadi nono sana kwa mchezaji yoyote atakayeenda kuweza kucheza vizuri na kuweza kujifunga goli hata moja, ataenda kupata zawadi nono. Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kulinunua goli moja kwa shilingi milioni 5 litakalofungwa na Simba au Yanga Sport Club katika michezo yao inayochezwa weekend hii, wakiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya shirikisho kwa Yanga na klabu bingwa Afrika kwa Simba. Taarifa hiyo imetolewa kwa wahariri na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa leo jijini Dar es Salaam, ambapo amenukuliwa akisema, Rais Samia amenituma niseme kila goli litakalofungwa na Young African au Simba Sport Club ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5. Kazi kwenu wachezaji, ukifunga magoli mawili una shilingi milioni 10. Lengo lake pamoja na kufunga magoli, timu zetu lazima zishinde kwenye michuano hii. Simba Sport Club ni washiriki wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa African na watacheza dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco Jumamosi hii uwanja wa Mkapa, wakihitaji ushindi ili kujiweka pazuri katika kundi, wakati Yanga Sport Club wenyewe wanacheza Jumapili kwa Mkapa dhidi ya TP Mazembe ya Congo. Dr. Diarra katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, wote wanahitaji ushindi ili kumaliza nafasi mbili za juu na baadaye kukata tiketi ya robo finali. Kutokana na upole na upendo wa dhati kabisa wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais ametoa zawadi nono hiyo kwa kila mchezaji kati ya Simba Sport Club pamoja na Young African, ambaye yeye ataweza kufunga mchezaji yoyote goli moja. Kwa mchezaji yoyote atakayeweza kufunga goli moja au mawili au matatu hatapata zawadi nono ya milioni 5 kila goli. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atalinunua kwa shilingi milioni 5. Sasa huu ni muda wa kujichana, huu ni muda wenu na hii ni nafasi yenu, wachezaji wa Simba Sport Club pamoja na wachezaji wa Young African, kaeni mkao wa kula. Huu ni muda wenu wa kujipigia hela. Sasa fanyeni mazoezi ya kutosha ili mjiandae weekend hii muweze kuondoka na mipunga mirefu ya hela. E bwana, na hii ni Sam Media Online TV. Nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.